Ni ODM. Jalasa ameenda Senate. Lang'ata pia lazima ikuwe ya ODM, na ni mtu wetu ndio ikuwe hapo. Otherwise sisi tunasema kama wabunge wa Nairobi tutatembea pamoja. I have an apology of TJ Kajwang', ako Morocco, lakini anarudi leo na ako na sisi pamoja. Asanteni sana na mkae vizuri.
Mheshimiwa Oluoch, Mathare.
Nairobi oye! Vijana oye! Warembo oye! Aya, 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 ni mbaya si mbaya, ni noma si noma. Aya, party leader, vijana wamezungumza leo, na mimi ingekuwa desturi, we should not dilute what they have said. There are only 3 points that I want to say. Point yangu ya kwanza muhimu ni hii. Party leader, katiba ya chama cha ODM inasema kwamba the automatic presidential candidate ya chama ya ODM is the party leader. So, vijana nisikizeni, niko na sababu. Sababu yangu ya kusema hiyo ni hii. Ya kwanza ni kwamba hawa vijana wako hapa 5,000, 10,000. Hawa vijana, the first executive order which you should make as the presidential candidate ni kuandika hawa vijana kazi, waingie polisi, waingie army, waingie kwa kazi zote. Na kama tutaingia mazungumzo na mtu wowote, ile tutasema tunaenda 50-50, the irreducible minimum must be hawa vijana wapewe kazi kabla hatujaenda kwa uchaguzi. Hiyo ndio point yangu ya kwanza. Point yangu ya pili, Nairobi must be at the table.
Wa baba.
Nairobi has over 3 million votes. Nairobi lazima iheshimiwe. Kwa hiyo meza moja ama wawili lazima awe kijana. Point yangu ya tatu ni point lilisema tukiwa pale KICC. Lazima tuheshimu chama and our democratic structures. When we were reviewing the MOU, I pointed out to the president that ODM is owed over 12 billion Kenya shillings. Kabla hatujaenda mazungumzo, waweke irreducible minimum ya shilingi bilioni 6 ndio tukae chini tuzungumze. Ya mwisho alafu nikae chini. Jana umeona wanajigamba pale Nakuru ati hao ndio wako na spirit ya baba. Baba alikuwa Nakuru ama yuko hapa? Baba alikuwa Nakuru ama yuko hapa? Baba yuko hapa hayuko? Baba yuko hapa hayuko? Joey! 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 Asanteni sana.
Haya, haya, haya. DJ, DJ. Haya, kaeni chini, kaeni chini. Sasa nataka kwa haraka party leader ajue wale wako hapa. Nataka kutambua constituency kwa dakika moja, na unasimama ama mnasema muko.
Dagoretti North muko? Wapi Dagoretti North? Ah, asante. Dagoretti South. Dagoretti South. Dagoretti South chama nako. Asante. Lang'ata. Lang'ata. Muko. Muko. Ah, Starehe. Starehe muko. Wow, wow. Kamukunji. Kamukunji muko. Ah, asante. Roysambu. Roysambu muko. Asante. Embakasi North. Embakasi North. Ndio hao, asante. Embakasi South. Embakasi South ndio hao. Embakasi East. Embakasi East. Asante, ndio hao. Embakasi West. Embakasi West. Asante. Embakasi Central. Wow, asante.
Mathare.
Westlands, Westlands. Asante. Kibra, Kibra kwa baba. Asante. Ruaraka. Asante. Makadara kwa Aladwa. Asante. Dakika moja, umechelewa.
ODM! ODM! Tuko tayari. Mimi nataka kusema sisi wafuasi wa baba tukilindwa na party leader wetu Dr. Oburu Odinga na chairperson wetu Gladys Wanga, sisi na deputy party chairs wote, nimeona hata CS wetu yuko hapa, Junet yuko hapa, Abdul Swamad, Simba huyu hapa. Mi nataka kusema kama wewe ulipenda baba, ujue kitu kimoja, ODM haitakuwa divided. ODM itakaa united na 2027 ODM itashinda viti zote ambao tutasimamisha watu. Hatuwezi kubanduka, tuko reloaded, tuko united, tuko strong. Our broad-based partners, mutusikize vizuri. Sisi watu wa ODM, kwa heshima ya baba, mutuheshimu tafadhali, kwa sababu tumewapatia heshima, lakini mnatupeleka hivi hivi. Mjue hawa watu wote hawaendi kupiga pahali ingine, wanalinda ground, wanalinda mwananchi na tuko united. Asanteni sana, Mungu awabariki.